Karibu tena. Unayoitazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni. Taarifa ambazo haziegemei upande wowote, mpenzi mtazamaji. Kumbuka taarifa hizi pia zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi, channel yetu ya YouTube TV Magharibi, bila kusahau moja kwa moja mjini Bungoma, katikati mwa mji wa Bungoma. Katika taarifa yetu awamu ya pili ni kuwa shughuli za uchukuzi zimetatizika kwa muda mjini Bungoma baada ya wakazi kuandamana wakilalamikia madai ya kubanduliwa kwa Moses Wetang'ula kama spika wa bunge la kitaifa.
Kama nyinyi kwa bunge mnaangalia tumbo zenu kama hazijashiba ama zimeshiba. Sisi kama wananchi ambao tunatetea mwananchi wa kawaida tunasema hatutakubali. Kama ni maandamano kuja katika bunge, tutafika huko. Tunataka wabunge mfanye kazi iliyowapeleka kwa bunge. Mkae rada. President Ruto, tafadhali, tulipiga kura tukakufanyia kila kitu.
Yes.
Watu wengi hawana kitu, wale walikusupport. Tuko tuna Weta, hatuna mwingine.
Weta ndio tegemeo letu ya Bungoma. Tunakuambia jaribu, jaribu ucheze na baba wa Roma.
Hii tunapoongea tunasema hapa Bungoma Weta ndio Papa wa Roma. Niende na yeye aende kufanya kazi ya usipika. Kumaanisha hakukuwa hana la kufanya. Alikuwa kama spika anatuwakilisha. Sasa tunasema hivi, Weta yuko, Weta atakuwepo na Weta atakuwa.
Kura ambayo ilipigwa kutoka Bungoma ndio ilipatia William Samoei Ruto kuwa rais wa Kenya, na hatutakubali mtu yoyote aingilie kati ya baba ya Roma na president yetu William Samoei Ruto. Kwa hivyo Bungoma tuko ngangari na tunasema hii kiti ya spika ndio kiti ambayo sisi tuko nayo.
Baba yetu ya huku, na huyo ndio Weta atakuweko.